Happy new week, ladies and gentlemen, kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kila ambacho namuomba ni Mwenyezi Mungu akutimizie na kuyatekeleza yale ambayo umeweza kuyapanga utimize wiki hii. Karibu ni kupakulia yale ambayo yametendeka. Yeyote mwenye aliweza kumpea advice Rais William Ruto kwamba akipita pita kote nchini baada ya vijana wa Gen Z kuandamana kwa zaidi ya wiki tatu, kutatuliza nyoyo za vijana wa Gen Z wasahau kwamba walikuwa wameandamana, alikosea. Mbona nazungumza hivyo? Hii leo tarehe 15 Julai mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kutua upande wa Nakuru County. Siku ya Jumapili alikuwa upande wa Nyandarua, kutoka pale akapeperuka moja kwa moja akaelekea Nakuru. Hii leo akaamkia Nakuru Town kuzungumza na watu. Vijana wa Gen Z wakamkumbusha kwamba kumbuka kwamba tulikuwa tunaandamana na hujaweza kutekeleza kile ambacho tuliweza kukuagiza. Kuna huyu blogger wa State House akasema hivi, President Ruto's speech in Nakuru mad with chants of Ruto must go. Vijana wa Gen Z katika kaunti ya Nakuru waliweza kumkumbusha Rais William Ruto kwamba kumbuka kwamba slogan yetu haijaweza kusahaulika. Bado Tuesday date 16 tutakuwa kwa barabara. Kwa hivyo Ruto must go.
Nimemwambia huyu contractor wetu, aya, sawa. Nimemwambia huyu contractor ya kwamba kuanzia wiki ijayo wale watu wamekuwa wakifanya hapa kazi wamekuwa ni watu 200, lakini kuanzia next week hapa tuwe na watu 500 watakaofanya kazi katika mahali hapa, kwa sababu tuko na vijana wengi katika area hii ambayo wana kazi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo kila kijana wa hapa, wewe contractor umenisikia vizuri, hapa tuweke vijana ya kutosha. Hii kabro tunataka tuweke kwa nafasi ndogo ndio.
Unajua President Ruto aliweza kuona kwamba vijana wa Gen Z wametulia kwa wiki moja baada ya kuweza kuvunjilia mbali kamati ya mawaziri. Badala aweze kubadilisha mtindo sasa wa kuweza kuapproach vijana wa Gen Z, aweze kuwaleta pamoja, bado anarudia yale yale makosa ambayo yaliweza kuwafanya na kuwachochea vijana wa Gen Z kuelekea kwenye maandamano. Wacha ni kupe mfano mzuri, ladies and gentlemen. Unaona mwanafunzi kipindi ambapo yuko shuleni. Let's assume wewe ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu, si ndio? Maybe ewe mwanafunzi nimeweza kukupea exercise ufanye pale darasani baada ya kukufunza. Maybe nimekupea hisabati. Ile hisabati haukupata jawabu, ukapata zero. Will you repeat the same same mistake that you did so that you can get the right answer? Hapana. Utaenda utafute method tofauti ili uweze kupata jawabu la ile hisabati ambayo uliweza kupata sufuri. The same same Rais William Ruto, this Gen Z youths expected Rais Ruto aweze kubadilisha mtindo tofauti wa kuweza kuliongoza taifa la Kenya. Unanielewa? Aache ule mtindo ambao alikuwa anagawanya wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Aache ule mtindo ambao alikuwa anatumia kuweza kujipiga kifua kwamba sisi ndio tuko mamlakani. Aache kutumia mtindo ule ambao alikuwa anawadanganya wananchi. Sasa hivi alete mtindo wa vitendo. That is what Gen Z expected. Now, what made the Gen Z's in Nakuru to sing Ruto must go while Ruto was delivering his speech. Kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja tafadhali, naomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupokea matukio yetu. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kuwafanya vijana wa Gen Z kumpigia Rais William Ruto kelele na kuimba Ruto must go, ishara kwamba wamtaki, wanataka aweze kuresign. Number one, it's because of fake promises. Ndio maana niliweza kukuambia kwamba Rais Ruto anafaa kuweza kubadilisha mtindo jinsi ambavyo anazungumza na vijana, jinsi ambavyo anazungumza na Wakenya, jinsi ambavyo atakuja kuliongoza taifa la Kenya. Hauwezi ukavunjilia mbali kamati ya mawaziri and then uendelee kutumia ule ule mtindo wa zamani. Fake promises. Kwa wale ambao tumeweza kusikiliza hotuba yote ambayo Rais William Ruto alikuwa anatoa upande wa Nakuru, ilikuwa imejaa ahadi za uongo. Number one, unaona yale mambo ambayo amekuwa akiwaambia Wakenya kutoka 2022 alipoweza kuchukua hatamu za uongozi kwamba nitaunda ICT hubs hapa Nakuru tuweze kuajiri vijana 200, 300, 400, 500 waweze kufanya kazi za online digital platforms. Ladies and gentlemen, since 2022 ICT hubs ngapi ambazo zimeweza kujengwa? Vijana wangapi ambao wameweza kuajiriwa wanafinya finya kompyuta jinsi ambavyo anasema, alafu wanapata dola? Ni wangapi ambao wameweza kuajiriwa? These youths hawataki ahadi, wanataka vitendo. Walikuwa wana expect akielekea Nakuru awaambie nao tumefungua hii ICT hub, leta vitambulisho, vijana 200, vijana 300, vijana 500, vijana 600, muajiriwe hapa hapa, muanze kazi. Anawaambia kwamba ataweza kuajiri vijana 1000, 2000, 3000 waweze kufanya kazi za mjengo upande wa Nakuru County. Unajua President Ruto huwa anachukulia vijana wa Gen Z kama wajinga. Kumbuka kwamba hawa vijana wa Gen Z ni watu ambao wameweza kusoma, wamemaliza vyuo vikuu. Wamemaliza vyuo vikuu, wako na certificate. Kipindi ambapo Rais Ruto anapea mtoto wake Charlene Ruto kazi katika Wizara ya Afya, mtoto wake mwingine mwenye anaitwa Juni Ruto yuko na kazi katika upande wa Defense, Ministry of Defense. Kijana wake mwenye anaitwa huyu kijana pilot, by the way, do you know that yuko na kazi ya kupeperusha ndege katika Wizara ya Ulinzi, anafanya kazi kule kwa wanajeshi kupeperusha ndege. Alafu kuna huyu mtoto wa maskini mwenye ameweza kumaliza shule, yeye anaambiwa kwamba muende mfanye kazi ya mjengo. Does that make sense? It does not. Anaendelea kuambia kwamba vijana nitawaangalia. Hizo ni fake promises ambazo ziliweza kuwafanya vijana wa Nakuru kumpigia kelele. Number two, it's because of Mukuru kwa Njenga killings. Miili zaidi ya 20 upande wa Mukuru kwa Njenga imeweza kupatikana ikiwa imewekwa ndani ya magunia. You expected these Gen Zs to keep quiet kipindi ambapo tuko na ndugu zetu ambao waliweza kupotea kipindi cha maandamano, hawajaweza kupatikana. Ni nani ambaye alikuwa anawaua wale wananchi upande wa Mukuru kwa Njenga? Polisi walikuwa wapi? Serikali ilikuwa wapi? Waziri wa usalama wa ndani aliyeweza kuondolewa Kithure Kindiki alikuwa wapi? Japhet Koome alikuwa wapi? Mukuru kwa Njenga killings ndizo ziliweza kuwafanya vijana wa Gen Z kumpigia kelele. Number 3, it's because of corruption. Vijana hawataki ahadi eti kwamba nitamaliza corruption. Tunataka vitendo. Number 1, tunataka kuweza kusikia kwamba wale mawaziri ambao waliweza kufutwa kazi, zile hela ambazo waliweza kuiba wamezirejesha because of corruption. Number 4, the Gen Zs and the Kenyans are tired with Ruto's incompetency. Hii serikali haijaweza kuleta matunda, hawajaweza kuleta maendeleo. Karo ni ile ambayo wanazidi kuongeza. Hiyo ndio iliweza kuwafanya Wakampigia kelele vile vile. Sababu ya mwisho ambayo naomba tuweze kuizungumzia, ambayo iliweza kufanya vijana hao wakampigia kelele President Ruto kipindi ambapo alikuwa Nakuru, aliweza kusema kwamba maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa hapa nchini na vijana wa Gen Z yalikuwa sponsored with some countries outside Kenya. Vilevile aliweza kusema kwamba maandamano haya yalikuwa sponsored na politicians ambao hawamtakii mema. So you expected Gen Z waweze kutulia kipindi ambapo Mr. Ruto is lying to them that maandamano yao yalikuwa sponsored with countries from outside Kenya na yalikuwa sponsored with some politicians wakitaka kumuondoa mamlakani, kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanataka corruption iishe, ajira iweze kuundwa, incompetency, corruption pamoja na mawaziri ambao wako incompetent waweze kuondolewa mamlakani, national audit iweze kufanywa, mismanagement and wastage of Kenyan resources iweze kuisha. Kipindi ambapo wanazungumzia masuala muhimu, President Ruto yeye anasema eti kwamba maandamano haya yalikuwa sponsored. What is your take, ladies and gentlemen? Je, wewe unaona kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele vijana hawa wa Gen Z wataenda kutulia? Na kumbuka kwamba Tuesday date 16th wataandaa maandamano. Ni kitu gani hichi ambacho President Ruto anapaswa kuweza kukifanya ili kutuliza nyoyo za vijana wa Gen Z, asikuwe embarrassed kwa kuweza kupigiwa kelele "Ruto must go"? Sema nasi na rejea na mengi.